Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Mzee Jengua ni pamoja na Joti. Ya Joti, pengine ungependa kumzungumzia vipi mzee Jengua?
Mimi mzee Jengua ni nasema ni mzee wetu, ni baba yetu katika sanaa hii, katika tasnia hii. Kwa hiyo kwa upande wangu ninamzungumzia ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, na katika kazi ambayo nimefanya naye nakumbuka nimefanya naye kazi ya Mwantumu, na kwa upande wangu nathubutu kusema kwamba kwa tasnia amepata pigo. Amepata pigo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mzee ambaye kwa kweli pamoja tumefanya naye kazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini mtu ambaye kwa kweli tulikuwa tunamhitaji sana kwenye tasnia. Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu, mtu ambaye naamini bado tulikuwa tunamuendelea kumhitaji katika kazi ambazo tunazifanya kama wasanii au kama watoto zake. Kwa kweli tumepata pigo. Yeah.
Ungependa kumuenzi kwa namna gani, kwa sababu kwa upande wako binafsi tukiachana na Bongo Movie kwa ujumla?
Kumwenzi kuko kwa aina nyingi, kufuata kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia yapo maneno ambayo ilikuwa ni rahisi kumfata mtu kama mtu na kumueleza. Yeah, sisi ni kumwenzi katika kazi ambayo tunaifanya. Yes, ni kumwenzi katika kazi sana sana. Yeah.
Kipindi cha Kidedea, kipindi hicho wewe ulikuwa tayari mambo hayo au?
Nakumbuka ilikuwa bado, lakini mpaka tunaingia kwenye tasnia ya sanaa, na nafikiri ndio ilikuwa tunafanya competition kubwa sana kipindi hicho. Wakati nakumbuka mzee Jengua yuko Kidedea, sisi wengine bado tulikuwa wadogo, ndio tuko mambo hayo. Kulikuwa kuna competition kubwa sana na ndio nafikiri ndio ilikuwa tumesimamisha sanaa kwa kiasi kikubwa sana kipindi kile tunafanya. Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko Kidedea na sisi wengine tulikuwa tuko mambo hayo.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mbona unacheka?
Tukisema mzungumzie mzee Jengua kwa maneno machache tutamzungumzia.
Ndio haya niliongea sasa hivi hapa. Nataka nirudie mjomba, utanichosha. Ndio haya nilozungumza.
Oh.
Yeah.
Okay.
Tuliona jana wasanii wengi sana wa Bongo Movie na wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava walijitokeza kumposti kwenye mitandao mzee Jengua. Kwa nini watu walimposti jana na wakati anaumwa hawajafanya hivyo?
Mjomba, swali gani unauliza swali ambalo halina hata macho? Unajua kwenye kifo ni kitu kingine sana, kitu ambacho tunazungumza ukiwa hai. Kuna wengine hawajawahi kufanya naye kazi wala hawamjui, lakini wanajua kwa sababu ni fulani, lazima aposti. Kwa hiyo kifo tofauti na kitu kingine. Kwa hiyo unapouliza swali angalia na swali unaloliuliza kwanza, unauliza kifo kitu chochote kile, hata mimi kamposti hata babako akifa. Unaona? Hata kama simjui, lakini ni wajibu kwenye swala la kifo kila mtu lazima ashiriki. Sio wote waliofika hapa wana au walifanya naye kazi kwa maana ya physical, bwana nimefanya kazi na fulani. Lakini kifo ni kitu kingine. Kifo kinajumuisha, kinakusanya watu, na kifo ni elimu pia, unajifunza vitu vingi. Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa ama post yake imeenda sana kuhusiana na watu kuposti baada ya mtu kufariki ama upendo kuoneshwa zaidi pindi mtu anapofariki, tofauti na kipindi cha maradhi ama ana shida yoyote.
Hiyo sasa ni desturi ya binadamu zilivyo. Mtu anaweza akaongea jambo akiwa bado yuko hai na mtu sitilie ule umakini kwamba anazungumza nini, lakini kitokea kifo ndo hata hizo clip mnazungumza ndo zinaonekana. Sisi ni binadamu, hamna mtu ambaye iko mkamilifu katika kila jambo. Yeah, ndio maana huyu kauliza swali ambalo kidogo aliko sawa. Kwa hiyo naye binadamu vile vile. Ila katika kumweka sawa inabidi uongee. Yeah. Kama marehemu alizungumza kwamba kuna mtu mwingine anaposti watu baada ya kufa, na hizo posti haijaonekana sana, lakini baada ya kufa hiyo posti ikaonekana sana. Kwa hiyo kipindi ambacho nyinyi mliona ile clip ambayo amezungumza, hata nyinyi hamkuiposti kwenye kapeji zenu, si ndio? Lakini amekufa ndio imepostiwa sana. Umeelewa? Sio ya leo, si ndio? Yeah. Kwa ndio hivyo.
Wewe kama wewe utamkumbuka vipi mzee wetu?
Swali lako nimelijibu kwenye ile ambayo umehoja.
Joti kama Joti, labda neno lipi ambalo ungependa kuambia familia ya mzee Jengua?
Mimi sio msemaji wa familia. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa sababu tumevutwa na huyu mzee wetu, tumefanya naye kazi. Kwa hiyo mambo mimi nitaongea nini juu ya familia, sio mimi sio msemaji wa familia. Kwa hiyo sisi ni wasikilizaji na kujua nini tunachotakiwa kukifuata.
Hata neno la kuwatia moyo hivi.
Nilishaongea kwenye Interview ya mwanzo hapa hivi.
Nashukuru sana brother.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, ni kwamba tuko nyumbani kwa marehemu mzee Jengua, ni Mburahati hapa jijini Dar es Salaam. Wako waigizaji wengi sana ambao wamefika mahala hapa. Tunaona JB yuko hapa naye tuna vitu vingi ambavyo atavizungumza hapa kwa sababu amefanya kazi mbalimbali na marehemu mzee Jengua. JB, tuko nyumbani kwa marehemu mzee Jengua na watu wengi sana wamefika mahali hapa kwa ajili ya kumwaga mzee wetu Jengua, na hapa tupo na JB, naye ni mmoja wa waigizaji wa kongwe sana ambao wamefanya kazi mbalimbali na marehemu Jengua. JB, pole kwanza kwa msiba.
Asante sana. Na
Watazamaji wangependa kufahamu JB, labda taarifa za kifo cha mzee Jengua zilikukuta ukiwa katika mazingira gani?
nilikuwa shooting. Yeah, nilikuwa shooting ndio nikapata taarifa kwamba mwenzetu amefariki. Yeah.
Labda walikudokezea kwamba kitu gani ambacho kilisababisha kifo cha marehemu mzee Jengua?
Hapana, taarifa nilizozipata zilikuwa ni kwamba amefariki tu. Sikupata taarifa kwamba ni nini sababu ya kifo chake. Yeah, sijapata, lakini nafikiri katika hilo kutakuwa na msemaji maalum ambaye anaweza akaeleza nini chanzo na alikuwa anasumbuliwa na nini. Sasa nafikiri mimi sio sahihi pia kuzungumza.
JB ni mmoja wa waigizaji ambao wamefanya kazi nyingi sana na marehemu. Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Unaikumbuka ipi? Mimi na yeye hatujapata bahati ya kufanya kazi pamoja.
Mimi najua
Sikumbuki kama katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama tuliwahi kuigiza naye. Sikupata bahati. Yeah. Ila ni mwigizaji mahiri, hii haina haja ya kusema. Ni mwigizaji mkongwe na ni mwigizaji ambaye alikuwa anatosha. Yaani unaweza ukamtanguliza yeye peke yake na ukaweka underground na filamu ikatosha. Ni kati ya waigizaji wachache sana ambao wana karma hiyo, wana uwezo huo. Kwa hiyo ni tumepoteza mmoja kati ya waigizaji ambao ni ngumu kuwapata. Katika tasnia yetu kuna waigizaji wengi wakubwa, wengi wakongwe, lakini kupata waigizaji mahiri, maperformer kama yeye wako wachache sana. Yeah.
watu wanakuambia bwana, siku zote mtu akishafariki ndo mema yake huzungumzwa. Na tuliona siku ya jana mitandaoni watu walimposti sana mzee Jengua, hata wale ambao hawamfahamu lakini walimposti, lakini kuna watu wengine ambao hata hawajawahi kabisa kufanya naye kazi. Hii nadhani inatokana na nini?
Ni kawaida, ndio binadamu tulivyo. Lakini kwamba ni mwigizaji mahiri, nafikiri kila mtu anafahamu kwamba Jengua ni mwigizaji mahiri. Hata kabla hajafa watu walikuwa wanajua kwamba Jengua ni mwigizaji mzuri. Kumpost ni kawaida, mtu akifariki anapostiwa, na siku hizi kumekuwa na utamaduni hata wakati wa birthday watu wanapostiana. I think ni kitu cha kawaida. Yeah.
JB kama JB, ukikaa ukitafakari Jengua hatuko naye, kitu gani ambacho unaona kabisa kwamba utakimisi kabisa kutoka kwa Jengua?
Nafikiri nimesema mwanzo ni tasnia yetu ina waigizaji wengi, lakini waigizaji mahiri, waigizaji maperformer kama yeye wako wachache. Kwa hiyo si mimi tu, tasnia itamiss aina ya uigizaji wake na ukubwa na umahiri wa uigizaji wake. Nimesema mwanzo ni waigizaji wachache ambao anaweza kawa yeye na underground na filamu ikauza. Wako wachache sana na is among of them. So tutamiss hicho.
Labda JB, neno lipi ambalo unaweza kuambia familia kwa sababu hatuko naye sasa Jengua?
Nawapa pole. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki ambacho ni kigumu kwao, na wamuombee marehemu, na sitaendelea kumwombea marehemu.
Asante sana.
Asante.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.